Ukiona mambo inaharibika, kuna mahali iliharibu maneno. It is better you hurry up to reconcile with whoever you messed up with. If you don't do that, the evil will keep on hurting you. Jina la Bwana lipewe sifa. Malaika wakamwambia, verse number 17. When they were safety out of the city, one of the angels ordered, "Run for your life and don't look back or stop anywhere in the valley. Escape to the mountains or you will be swept away." If it is not in the mountain, any other place you will be swept away. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kufanya mahesabu akute Ibrahimu mlimani, na yeye wakati alifanya maamuzi aliangalia mlimani akaona ni mawe, akaona kule chini ni green, akaongozwa na macho, akakataa kuongozwa na roho, maneno kikamumania. Na sasa ameambiwa ukitaka mambo mazuri ni ukubali kuongozwa na roho wa Bwana, akakataa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupanda mlimani ni kurudia maombi. Wewe ulikuwa muombaji, kwa maombi kazi yako ilikuwa inasimama, kwa maombi nyumba yako ilikuwa inasimama, kwa maombi huduma yako ilikuwa inasimama, lakini umerudi nyuma, umewacha maombi, umefuata dini, umeenda kwa mteremko, sasa kimeanza kuumana. Jawabu ni kurudi kwa maombi, jawabu ni mlimani, jawabu ni mahali ambapo Roho wa Bwana anakuelekeza. Malaika walimwambia Lutu, pale juu mlimani, hapo ndipo uko safe. Lakini akaangalia bwana, mimi nipande mlima nirudi ile maombi, nirudi ile kutafuta Mungu, nirudi kunyenyekea, nirudi kukaa chini ya mapenzi ya Mungu, nitatafuta mahali kando. Sitaenda mahali kubaya, lakini kando. Kando ni kubaya. Yesu akasema mtu awe moto, lakini ukikaa katikati anakutema. Hakuna kando. Sodom kunachomeka, sitaki kwenda juu, niende kando. Hiyo ni kukaa katikati. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba verse 21, "All right, the angel said, I will grant your request. I will not destroy the little village, but hurry escape to it, for I can do nothing until you arrive there." This explains why that village was known as Zoar, which means little place. Watu wanapenda little place kwa sababu mahali uko little place hautawajibika, hautakuwa chini ya mamlaka ya mtu, na hakuna mtu utaenda kuapologizia, hakuna mtu utaenda kunyenyekea, hakuna mtu utaenda, hautatafuta Mungu, hautakuwa na maombi, hautakuwa na kurejelea utakatifu wenye ulikuwa nao wa kwanza. Utakaa bado venye unataka juu it is a little place. Unaona hakuna mtu ako mahali pale little place, kwa hivyo utaenda bado kujitawala. Na hivyo ndivyo watu wanataka turejelee kanisa, tuendelee kukaa kwa little place, mahali tunajitawala. Mungu anasema kama tunarudi church ni kupanda mlimani. Ni kwenda mlimani, ni kwenda mahali baba yetu wako, na tumwambie Baba, tulifanya makosa, tuliondoka kwenye mlima, tuliondoka kwenye maombi, tuliondoka kwenye imani, tuliondoka kwenye utakatifu. Umrejelee Bwana na moyo wako wote, lakini ukienda a little place, you will be swept away. That is the message of the Lord. Huo ndio ujumbe wa siku ya leo. Wewe sijui nani ninakunenea ya kwamba una moyo wa kutaka kurudia Mungu sana. Unajua ya kwamba you need to repent, you need to come back to Christ, lakini bado unatafuta a little place. There is no little place. Hata hiyo kole kama unapiga, unakataa kuokoka, unakataa kurepent na kurudi kwa Mungu. Mungu ametuma nikuambie ya kwamba usipokubali kurudi mlimani, na kurudi mlimani kupanga safari ya imani, ya kwamba nitarudi mpaka mahali makutanio ya njia ilikuwa, mahali niharibia maneno, hapo ndipo nitaenda kuanzia, nijenge upya. Kama uliondokea imani julikuwa challenge, juu uliinukiwa na maadui, juu safari ya imani uliona kama ni ngumu, ukaondoka ukaenda little place, ni wakati wa kurejea na kupanda mlimani. Ni kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anaintercede on your behalf. Maandiko inasema katika kitabu cha Waibrania ya kwamba Yesu huyu ambaye alitulipia gharama ako katika mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, kama vile Ibrahimu alikuwa anaombea Loti bila Loti kujua, ndivyo hata Yesu leo anatuombea, anaintercede juu yangu, anaintercede juu yako, anagojea urudi mlimani, anagojea urudi kwake, akuinue zaidi, akubariki zaidi, lakini amekuachia decision. Baada ya Loti kukataa, malaika wanamwambia hatuna budi ila kuacha uende mahali unataka. Ukikataa sauti hii, Mungu hatakulazimisha, atafanya ufuate maamuzi yako, nayo maamuzi hayo wewe ndiye utayagharimikia. You can make a decision leo ukaweze kutafuta Mungu katika haki na kweli, na Mungu huyo akitafutwa anaonekana. Ukimrejelea kwa roho yako yote, anaweza kurejesha kwake tena, anaweza kukuinua hata akuinue zaidi. Kama ni kanisa lilikuwa limefifia, liinuke tena na liweze kuangaza tena. Kama ni maisha yako yalikuwa yameharibika, yasimame tena. Lakini sasa sio ile Mungu tulikuwa tunamrudia na mdomo na kufanya kile watu wanaona tunafanya, wanaona kama tuko watakatifu. Ni mtu achimbe katika ndani ya moyo wake, aangalie ni nini hiki ambacho mpaka leo nimeishi kudanganya watu nimeokoka, lakini bado hakuna urafiki na Mungu, bado siandamani na Mungu, siwezi muita aniitike, siwezi mtafuta apatikane. Ni nini hiki bado nimekataa kikatalia ndani ya moyo wangu? Aliniita nipande mlimani, lakini nikaenda katika kachochoro kaimani. Unajua kachochoro kaimani ni wakati umeokoka, watu wote wanaona uko mzuri, lakini ndani ya moyo wako kuna dhambi hautaki kutubu. Kuna dhambi hautaki kuacha. Siku ya leo Roho wa Bwana amenituma nikunenee, nikuambie ya kwamba hakuna faida katika kupitia njia yako ya kando, katika kujitengenezea kwa wokovu wako, kenye unafanya hivi na unafanya hivi, lakini hivi bado unataka kufanya vibaya, na juu hautaki kusumbuana na watu, umejifichia kwa moyo wako. Ni wakati tuende mbele za Bwana mioyo yetu ikiwa wazi, kila mmoja amwambie Bwana, peleleza kama Daudi, uangalie chochote ambacho huwa hakikupendezi, ukiondoe. Niko katika mlima wako Bwana, nimeishi Bwana kujua kwamba uliniinua, uliniita ili nikutumikie, lakini nimekosa kuwajibikia wokovu wangu, nimekosa kuwajibikia imani yangu, bali katika siku ya leo nimepanda katika mlima wako Bwana. Nilifanya maamuzi mabaya ya kuishi maisha ya kubahatisha, ya kwamba mguu mmoja umeokoka, mwingine haujaokoka, bali siku ya leo nimesikia neno lako, sitaki kuisha na kuangamia kama Loti. Ninataka uweze kubomoa mijengo yote ya kale na ukaweze kunipatia mjengo mwingine ambao ni wa utakatifu, ambao ni wa ulinzi wako, ambao ni wa nguvu zako. Na ukiwa na maombi kama hayo, leo hii Mungu atabadilisha maisha yako. Nataka nikumalizie pale ni kwa ajili ya muda, na najua ya kwamba kama utaingiwa na neno hili na uanze kuombea moyo wako namna hiyo, lazima Mungu atakuinua, kwa sababu yeye ndiye amekuombea, yeye ndiye ameintercede, yeye ndiye amekusaidia kufikisha siku ya leo. Wengine wakiisha haujaisha, Sodoma na Gomora ikiisha, Loti hakuisha, juu bado mtumishi wa Bwana alikuwa anaendelea kumwombea. Naye siku ya leo Yesu ndiye anatuombea, kama vile Ibrahimu alikuwa anamwombea Loti, hata leo hii Yesu bado anaombea roho yako, ya kwamba ukifanya uamuzi wa kupanda mlimani kumwelekea Bwana, kuokoka, kutafuta mahali ambapo utaweza kujengwa kwa neno ambalo ni la kweli, naye atakukaribia, atakuwa rafiki yako, atakupitisha hatua, atakuondolea mambo yote ambayo yamekuwa yakikufunga, na atakufanya mwana ndani ya ufalme wake, na utafurahia kuwa na wokovu ambao ni wa kweli. Acha tuombe tunapomalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, nakushukuru ni kwa ajili ya huyu ambaye Bwana umenituma kwake, ya kwamba ujumbe huu utamsaidia kuweza kurejelea mambo ambayo aliyafanya vibaya, yanakuwa yakimwandama, yanakuwa yanamfuata, yanazuia asije akapata baraka zako, asije akatembea katika neema ambayo na mwangaza ambao Bwana umetamania kuweza kuangazia maisha yake. Ninaachilia nguvu zako ndani ya maisha yao Mfalme, hawa ambao umenituma kwao katika kusikia ujumbe huu wakaweze kureconcile na wale ambao waliweza kuwainukia, wakajitenga na wale ambao Mungu ulikuwa umewainua, ili uweze kubariki maisha yao wanaporejea katika njia yako, wanaporejea katika imani yako Mfalme, wacha Bwana nawe ukawapokee, wacha ukawatakase, ukawainue, ukawafungue Jehova Jireh. Ni kwa sababu ujumbe wa leo ni wa kufanya kila mmoja wetu ajue mahali ambapo aliharibu maneno, mambo yake yakaanza kuharibika. Tunaporejelea katika kureconcile na wazazi wetu, tupe kibali chako, na ndugu zetu, tupe kibali chako, na wanaotuongoza tupe kibali chako, wale uliwainua ili tuwe tunakaa chini yao, ili katika kunyenyekea Mfalme na kufuata maagizo yao, ukabariki na ukainua maisha yetu. Tunaporejea katika nafasi zetu Bwana, na achilia neema mpya ndani ya kila mmoja umemtuma kwake, wabariki, wainue, nguvu zako zikawashindanie, milango iliyokuwa imefungika ifunguke, njia zao Bwana zikaweze kufunguka, na mahali walikuwa wamefungwa na nguvu za giza ni kwa ajili ya kugenda kando, wanapotubu na kurudia katika mlima wako wa kutafuta utakatifu wako na hekima na maarifa yaliyo ya kweli, wacha Bwana ukaweze kuvuta dhambi na makosa waliokuwa wameyatenda, na kibali chako ikawe juu yao, na njia zao Bwana zikawafungukie. Na achilia neema hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na hata kuamini. Amen.